Yeah. Ati ukipewa nyota utafanya nini? Hii nyota ya Ruto.
Ai, hii nyota ya Ruto hii ni mambo tu na kujenga manyumba, hakuna kitu ingine.
So yako utafanyia nini?
Yangu mi naenda kujenga nyumba, alafu nikishamaliza hiyo project niandike tu Nyota Project.
Na si unafaa uweke nyumba ukijenga, kwani italeta faida? Si unafaa ulete hii nyota, unafaa uweke biashara.
Kwani ni lazima uweke biashara?
Msifanye Ruto ile kitu, msifanye. Mimi sitaki hiyo maneno bana.
Si lazima ufungue biashara,
Kwa hivyo nyota hii, nyota loan ukipewa na serikali unaweza jenga nyumba yako alafu uandike nyota project.
unaiandika Nyota Project.
Hai, gari. Na ulilipa ile ingine ama hukuchukua?
Hustler Fund sijawahi lipa na sitawahi lipa.
Hustler Fund. Na usiseme hivyo na wewe. Usiseme hivyo.
Sio ni ushuru yetu.
Usiseme hivyo. Na sasa utapewa nyota aje kama hasara hujalipa?
Ah, no.
Hasara hujalipa na unataka kupewa nyota.
Si lazima ulipe ndio qualify.
Ati
Inategemea na bahati yako.
unapewa loan na serikali uweke biashara, unajenga nyumba kwenu alafu unaandika nyota project. My friend.
Unaiandika Nyota Project, utakuwa unakumbuka hii ulipatiwa na Ruto time yenye alikuwa kwa kiti.
Na utalipa aje? Ni sawa. It's okay, utalipa aje hiyo pesa?
Hakuna kulipa. Sio ni ushuru yako. Unalipa
Hey, mimi siwezi pea Wakenya loan. Oi! Bwana Ruto mahali huko chunga, chunga. Ai, I wish naweza fikia huyu president man.
hiyo ni pesa yetu hiyo.
Uko sure?
Kabisa.
Hii ni ya business. Unafungua biashara, alafu sasa unalipa kidogo kidogo venye mlifanya nini? Mlifanya hasara, lakini hasara hamkulipa. Sijui hata hii mnapewa aje. Ama hii hairudishi. Unajua sijaelewa story na hii nyota.
Hii sijasikia mambo na kurudishwa. Yeah.
Hey, my friend, hiyo idea mimi nimeshindwa nayo bana.